Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika katika hadhara hii. Hadhara hii azim sana kwa yule ambaye anahitaji faida katika njia mbalimbali. Na cha msingi tu kwamba wewe uwe ni mmoja wa watu ambao wamesubscribe channel yetu, utapata dondoo zetu zote ambazo tutakazokuwa tunazitoa. Na tupo hapa katika kuelimisha watu au kuwasaidia watu katika njia mbalimbali, hasa katika ulimwengu huu wa aghaib, ulimwengu huu wa kificho, au ulimwengu huu ambao washirikina wanatumia njia kuyaharibu maisha yako, au hasadi au aini au katika elimu za majini. Ujue majini wao wako namna mbili. Kuna majini ambao wamesilimu tayari, hawana kufuru kwa mwanadamu, hawana kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna majini ambao tayari wao wana kufuru kwa Mungu na wana kufuru kwa binadamu. Maana yake wanapomwingia binadamu wanamsababishia madhara ya aina mbalimbali, madhara ya mitihani ya aina mbalimbali binadamu yule. Kwa hiyo maisha yake, utaratibu wake wa kuishi inakuwa ni mtihani mkubwa sana, mpaka anahitaji afanyiwe ilaji, afanyiwe tiba maalum, afanyiwe visomo maalum, apewe na madawa maalum, inaweza kumsaidia akatokana na yule mdudu. La si hivyo basi ataendelea kumla katika mwili wake na akamsababishia madhara ya aina mbalimbali. Lakini vile vile tumekuja na taarifa maalum kwamba tumeandaa dua siku ya tarehe 31 ya mwezi wa Disemba, mwezi unaokuja, hapa ofisini kwetu Magogo Matatu. Itakuwa ni siku ya Jumapili. Dua yetu hii kubwa tutakwenda kuifanya siku hiyo, ina mifumo maalum. Nisikilize kwa makini vizuri, ili wewe ambaye umebahatika kuifungua chaneli hii usikose kuhudhuria katika dua hiyo, na wewe ambaye uko mbali vile vile una utaratibu gani ambao utakaofanya ili mradi na wewe tuungane pamoja katika dua hii. Jambo la kwanza, dua hii tumeifanya kwa sababu ya kuchangia vyoo vya madrasa yetu ambayo tunayo hapa. Mimi ndo mudir wa madrasa hiyo tunayo. Tunahitaji vyoo sita, ambavyo vyoo sita vile vitatu vya wanawake, vitatu vya wanaume. Vyoo hivyo kwa ajili ya kuweza sawa wanafunzi hawa kuweza kutumia, na mtaona katika klipu, tutatoa klipu ili mvione hivyo vyoo jinsi gani palipofikia. Biidhnillahi jalla waala, tumepata baadhi ya wafadhili wametusaidia mpaka kufikia hali hii ya kufika sehemu ya linta na kufunika. Kwa tunahitaji sasa tupate kumaliza finishing kabisa, na finishing yake karibu milioni 2 kumaliza vyoo hivyo, na vyoo hivyo vipo, akijitolea mmoja biidhnillahi, Mungu amemwezesha akisema basi na sisi. Lakini tukasema kwamba kile kitakachopatikana katika sadaka hii au katika dua hii ya tarehe 31 twende kumaliza lile tatizo la vile vyoo. Lakini jambo la pili tukasema hawa ambao wanaingia katika hii dua, nitafahamisha dua ya namna gani, wana mitihani mbalimbali. Kuna waliokuwa na maradhi, kuna waliokuwa na uchawi, kuna wazee wao waliofariki, kuna watu ambao wanaumwa wagonjwa wamelala kitandani, kuna familia hazina maisha zinateseka, wako mbali katika miji mbalimbali, na wao vile vile watakuja katika njia ya WhatsApp kupitia namba hii ya 0714 65 71 73. Narudia tena 0714 65 71 73. Na vile vile kwamba biidhnillahi jalla waala, basi hawa watu hawa waliokuwa nje ya nchi wao watakuja katika namba ya WhatsApp na wataniambia, shekhe, tumeona hiyo dua na sisi tunahitaji dua hii. Dua ya aina gani? Tutafanya dua za aina nne na mtakuja kuziona katika video ambayo itatumwa tarehe 31 hiyo hiyo kwenye mchana mchana hivi au siku yake ya pili asubuhi, video itaingia WhatsApp ya hiyo dua ya tarehe 31, mtaiona live kabisa dua hiyo moja kwa moja. Tutafanya dua ibtalu sihr, dua ya kubatilisha uchawi ambao umeshindikana katika njia mbalimbali ambazo umezifanya. Labda ushatafuta mashehe, ushafanya hivi, ushafanya hivi, lakini kuna njia maalum nitakuja kuionyesha njia ile ambayo tutaipita sisi kwa mujibu wa vitabu vya kubatilisha uchawi. Dua hiyo, sikiliza vizuri, dua hiyo itasababisha ule uchawi ambao unao utakwenda kuondoka bilahdhatan waida, kwa sekunde moja tu baada ya dua hiyo, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuna vitabu Ibtalu Sihri itasomwa, kuna sihri wal manjaniki itasomwa, kuna al-adawata baina al-a'dai was-sihri, uadui baina ya uchawi na wale maadui zako. Kuna sihru nasru ala al-a'dai itasomwa, kuna mafatihul faraji itasomwa. Karibu vitabu 25 na mashehe watakuwa wanne, karibu vitabu 25. Akichoka shekhe huyu anaingia shekhe huyu, akitoka shekhe huyu anaingia shekhe huyu, na jina lako pale litawekwa. Tumeandaa utaratibu maalum. Wewe ambao unaangalia chaneli hii, buku ni hili na kalamu ni hii. Sasa hivi umeona chaneli, piga simu mwambie shekhe, nimeona, lakini mimi niko Zanzibar, mimi niko Pemba, mimi niko Unguja, mimi niko wapi, mimi niko Qatar, mimi niko Dubai, naingiaje katika dua hiyo? Nitakupa utaratibu wa kuingia. Lazima kutakuwa kuna sadaka kama nilivyowaambia, kwa sababu tunakwenda kulifanya hili jambo. Tunakuombea dua kwa uwezo wa Allah, lakini vile vile unachangia katika ujenzi wa vyoo na unachangia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maradhi yako, ili mradi yaondoke. Lakini wale ambao watakaokuja hapa siku ya 31 tutawapa maji maalum ambayo yameanza kufanyiwa dua. Yani kuanzia leo mwezi mzima huu maji yale yatasomewa sura maalum, ambazo sura hizo nitakuja kuzitaja kwa ajili ya kubatilisha yule mgonjwa atakayekwenda kutumia. Haya ni maji ya Zamzam. Mtume anasema inni uhibbu ma'u Zamzam fa innahu tuhur, mimi napenda maji ya Zamzam sababu yametoharika. Na maji ya Zamzam ukiyasomea hata ile suratul al-Inshirahi alam nashrah moja tu, basi inshallah yanaondoa barra Allahu, yanaondoa maradhi. Lakini sisi tumesema tusome suratul Dukhani, Al-Baqara, Al-Waqi'a, sawa, Al-Imrani, Swadi, suratul Mulku, zile sura za maangamiza kupiga katika maji hayo ndani ya mwezi mmoja, yani huu mwezi wa Novemba huu mwezi mzima, kila siku tukiingia ofisini tushaweka maji, tunawafanyia visomo, tuje tuyatoe siku ya tarehe 31. Ni maji ya Zamzam tu, lakini yameandikwa na kombe maalum. Kuna kombe. Kwa hiyo yule atakayekuja katika dua ile atapewa pale na mafuta maalum, baada ya kuwa tayari amefuata utaratibu, na atakaa katika dua ile, na chakula cha mchana kitaliwa hapo baada ya kuswali ya dhuhuri, tutakula. Baada ya kula chakula tutaendelea na dua tena. Kwa hiyo chakula cha mchana kitakuwa ni hapa juu yetu, na maana tukasema kwamba tunahitaji ule mchango ili mradi wale mashehe wapate chakula na wewe unahudhuria upate chakula, lakini vile vile ile sadaka iweze kumaliza vile vile. Vile vile umepiga hesabu tathmini na fundi karibu 2,500,000 finishing yote pamoja na masinki pamoja na kila kitu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah tutashikamana katika ile, lakini kubwa ni maradhi yako, kubwa ni familia yako, kubwa ni mambo ambayo unaombiwa na Mungu anasema kwamba wa anfiqu mimma razaqnakum qabla an yati ahadakumul maut, toeni katika vile ambavyo tumekupeni kabla hajawafika mauti. Na maradhi bwana, sikwambie mtu maradhi. Mtume anasema tibu maradhakum bisadaqa, yatibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Maradhi yanaondoka kutoa sadaka, maradhi kuliko kumpa mganga wachawi. Watu imani zao zimekwenda katika uchawi tu, wanawatumia madola madirham, wachawi ambao hawajui chochote, wanamkufuru Allah. Lakini ukileta katika kheri, basi wallahi alazim, Mungu anasema barra Allahu, Mungu anakuondoshea maradhi yako. Ndio maana akasema ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, ma dala min dhi sultan, usihofu ufalme wangu mimi, fasultani la yanfadhu abada, ufalme wangu Mwenyezi Mungu mimi haufi, ufalme Allah haufi. Lakini mganga anakufanyia vituko na unamkufuru Allah, halafu subhanallah wa ta'ala unapata na mitihani mikubwa. Kwa hiyo inshallah buku langu hili sasa hivi unaangalia channel yetu ya New Nuru Cinema, njoo WhatsApp au nipigie simu na au tumie message, ameshaka mimi nataka utaratibu, tawapa utaratibu na majina tumeanza kuandika hivi sasa hivi. Wewe ukiangalia channel hii muda huu huu, tuma message mwambie shekhe, inaomba utaratibu katika dua ya tarehe 31. Mimi niko Marekani, mimi niko Holland, mimi niko Uingereza, niko mbali na mimi na familia yangu, sote tunatakiwa tuingie katika majina hayo, tuingie katika dua hiyo. Inakuwaje shekhe? Nitakupa utaratibu biidhnillahi jalla waala. Namba ni 0714 65 71 73. Tunakwenda leo katika mada. Mada yangu ya leo nataka nimzungumze jini bahari au wengine wanamwita jini mahaba wasiojua. Lakini mimi leo namzungumza jini bahari mwenye mifano ya nyoka, au jini bahari ambaye atakuwa anakuja katika maisha yako, lakini anakuja katika mfano wa nyoka, kwa sababu wataalamu wa masala ya majini wanasema majini bahari wako namna nyingi. Kuna majini bahari uqudi wa zar'i, sawa, wa hayatul ardhi wal bihar. Kuna majini bahari ambao Wao ni kawaida wanakuja katika njia za tamathala al-insan, wanajifananisha na mwanadamu katika ndoto. Kwa mfano, unaweza kumuona mumeo anakuingilia, unaweza kumuona labda mtu wako ambaye unamheshimu sana anafanya na wewe tendo la ndoa. Unaweza kuona katika usingizi wako labda kuna mtu, sawa, kuna mtu, umeelewana vizuri, labda ni ashakuposa tayari au upo naye kwenye mahusiano kwamba ushamtolea barua na shughuli inafanyika labda tarehe kadhaa. Sizungumzii mahusiano mengine ambayo hayapo katika misingi ya dini, nazungumzia mahusiano ambayo tayari yanaingia katika ndoa. Lakini mtu yule ikawa usiku unamuota sana, anakuingilia au mnagombana katika njia mbalimbali, sawa. Akasema hii inakuwa ni tamathili albahari, vile vile ni mfano katika majini bahari. Lakini wakasema wa min alhayawanati kalthubani wa ghairihima, lakini jini bahari mwingine anaweza kuja kwa mfano wa nyoka au kwa mfano wa joka kubwa linakuzonga au linakujia katika vijoka vingi katika mwili. Yani watu wataogopa nikizungumza mambo mengine katika hii channel, watahofia, wengine watakuwa wanaogopa. Yani anakujia mfano wa joka lenye vichwa vingi hivi kama linakutafuna au linakufukuza. Au unaweza ukajiona uko baharini, lakini baharini pale lile joka unaliona baharini la kuzunguka wewe, linakuzonga au linakupeleka chini ya bahari na linakuonesha zile mamlakatu albihariya, ufalme ule wa crown wa baharini. Anakuambia lile joka kwamba hapa ndo maisha yako, mimi ni jini nimekuoa, au hapa mimi nimekuoa, au mimi nataka kwa mwanamume labda mimi ndo mume wako. Yani mwanamke na mwanamume katika namna hili. Kwa hiyo huyu ni jini bahari vile vile. Lakini kuna jini bahari atamathili kama nilivyosema, mina thubani kama hivyo nyoka. Lakini hebu tuangalie hawa mawika katika maeneo gani, alafu nakwenda moja kwa moja kumuingia huyu jini bahari nyoka. Khalaqa Allahu aljinni khamsatu asnafi, Mwenyezi Mungu ameomba majini katika namna ngapi? Tano. Sawa eh? San'u karri'i fil hawai, kuna mashetani ambao arrihi fil hawai, wao wanatembea tu katika hewa, wale majini upepo tunawaita. Yani wao majini upepo, mara nyingi ukisikia mtu kadondoka chooni labda kapata mdudu, kadondoka shule kapata mdudu, njiani kadondoka njiani, wale wanaitwa as-san'u arrihu alhawai, wale ni majini upepo ambao wanatumwa au wanajituma wenyewe. Maana anaweza akajituma mwenyewe tu, kamuingia mtu ala hafla, mtu yule akatoka vipovu akaanguka chini, wale arrihi fil hawai. Wasan'ufun hayatun, na kuna majini aina fulani hao ni kama hayatun, ni wanyama. Nazungumza wanyama ndio hao tunazungumza majini nyoka, majini ng'ombe, majini punda, majini farasi, majini nyumbu, majini tunasema simba, sawa eh? Majini wanakuja katika sura za adhabun, kiboko, majini wa kima, majini wa aqaribu, majini wa nge. Kwa hiyo hiyo ni namna ambayo wapo katika njia mbalimbali. Wasanfun aqarib, tunasema kama hivyo mange. Wasanfun hasharati al-ardhi, na kuna majini ambao wao wanaishi katika ulimwengu ardhini. Yani hawa ndo viburi hawa. Unaweza kukutana nao usiku tu, umepita katika njia unamkuta jimama limekaa katika barabara ile halieleweki, jimama limekwenda na juu, hasarati al-ardhi, na ukashtuka ukakimbia mbio. Au mtu anapita usiku sehemu akamkuta mtu labda akakaa na watoto hamuelewi, hafla mtu yule akaanza kumsumbua katika maisha yake. Unaweza kumkuta mtu njiani ukakutana naye ikawa ni jini, baadaye madhara yanakuja maisha yako, unamuona tena, mara anakujia chumbani, mara unaingia hofu, mara unamuona usingizini, katika njia mbalimbali. Kwa hiyo akasema shekhe, juz'un min ba'dhi al-akhyar al-muraqqaba, lakini katika hawa majini kuna wale al-akhyar al-muraqqaba wal-quwwatu ma ja'ala fihi hamisu wa aliyata ala itibaiha al-aqabil. Hawa ni majini ambao wana makabila makubwa na wazito wanapomwingia binadamu, na wana mitihani mikubwa wanapomfata binadamu. Akasema sifa ya hiyo basi anayo huyu jini anaitwa Allabathu ibn Farahatu Thubani, namtaja jina lake hata mkipandisha majini, Allabathu wa ibn Jarahatu Athubani. Huyu ni jini Allabathu. Kwa nini ameitwa Allabathu? Ameitwa Allabathu kwa sababu mtu mwenye jini huyu walbihari, huyu nyoka anakamata katika mambo matano. Yani unapokuwa na jini hili nyoka la bahari linakamata mambo matano, yote nitatolea Ufafanuzi ili mradi ujue wewe kama una dalili za jini huyu, basi insha Allah tarehe 31 ajue jini huyu tunakwenda kumwangamiza, tunakwenda kumchoma jini nyoka ambaye unamuona katika usingizi. Dalili ya kwanza akasema vipi? Tunakwenda sasa dalili ya kwanza ambayo mtu mwenye jini huyu bahari nyoka anapoota ndani ya usingizi namna hii, basi ajue kwamba huyu tayari amepata huyu jini bahari au jini bahari ambayo ni nyoka ambayo tunaita nyoka dizari. Kule kwetu tunamuita nyoka dizari. Sasa inakuwa joka kubwa hivi lakini limemzonga mtu, yani asaba taharikatu fi lugha, ni jini ambalo limechanganya na linazungumza lugha tofauti. Yani anaweza akaja sometime akaja katika lugha ya Kiarabu, anaweza akaja katika lugha ya wanasema lugha ya Kinaswara, anaweza akaja katika lugha ya aina mbalimbali, lugha ambayo anajua yeye katika uhai wako wa maisha. Jambo la kwanza, dalili ya kwanza ambayo unaweza kujua kwamba wewe ni muasirika wa jini bahari, ansema kwamba taatiha fil manami, atakujia katika usingizi wa masakinihim, katika eneo lako ambao umekaa, haibatin walqillati wa abul aziz au alfarisi alaziz. Anapokujia jini bahari katika ndoto au katika usingizi wako, anakujia yeye kama bwana mkubwa, anakujia kama mtu wa Kiarabu lakini mrefu, ambaye urefu ule unakwenda unauona ndani ya ndoto, lakini unakutana wapi? Masakinihim, mara nyingi sana utaonana naye kwenye bahari. Yani huyu unamuota sana kule baharini, hapendi kujionesha katika chumba chako ambacho umecholala, labda chumba chako mwenyewe kizuri kina full AC, si kina nini kina nini. Wewe utaota uko baharini naye yuko baharini na wewe, na yeye ni mrefu, halafu katika bahari unamuona peke yake yuko baharini na wewe uko katika bahari, aidha uko ufukweni au uko ndani ya bahari, lakini unamuona yeye ni mrefu, halafu unatembea naye yeye. Yani wewe unatembea katika kina kirefu cha maji, yani kina kirefu cha maji, lakini unafatana na mtu, unafatana na mdudu, lakini humjui chini yukoje wala juu yuko vipi, lakini ni Mwarabu, halafu ni mrefu kabisa, halafu amevaa labda kanzu nyeupe wakati mwingine, au anavaa kanzu kito rangi brown, kito rangi brown, au kanzu iliyokuwa ina rangi kidogo kama ya kijani kijani, au rangi ya brown. Hiyo ndo dalili ya kwanza kwamba unajiona uko baharini lakini uko na dudu au uko na mjini kama mwanamke, uko na jini wa kiume, lakini jini ule ni Mwarabu, unatembea naye katika zile almasakini, mfalme zake. Anaweza akakupeleka chini ya ardhi, sawa, akakuonesha kwamba hii ndio nyumba yetu na huyu ndo mtoto wetu labda, subhanallah, sababu huyu kawaida anakuwa unazaa naye katika ndoto. Yani huyu jini bahari nyoka athubani ni jini ambaye unazaa naye katika ndoto, na ndo maana una matatizo ya uzazi. Hata kama ulizaa labda mtoto mmoja wawili, lakini kwa mbinde kubwa sana, na mpaka leo pengine hujazaa mtoto mwingine, una miaka 10, una miaka 7 hujapata mtoto mwingine, kwa sababu huyu kawaida anapenda zinaa, na unakuwa unazaa naye wale watoto wa kijini katika ile bahari, ambao wakati mwingine unaweza kujiona hata unanyonyesha, uko baharini au uko sehemu una mtoto unamnyonyesha, mtoto yule humjui wa nani, lakini wewe unamnyonyesha na baba yake unamuona pembeni, na wakati mwingine baba yake yule yule anajifananisha na mumeo. Kwa hiyo unaona wewe uko na mumeo tu, lakini kumbe ni mitihani katika matatizo hayo ya huyu Iblis al-Bahari al-Laini al-Bahariya Thuban. Huyu ni katika moja majini nyoka wabaya. Lakini dalili ya pili, wasikani attabi'u sharrahum wa sharra swaibi hadhihi ad-dayani wal-abyadu wad-dahiru. Lakini jambo lingine nasema kwamba alwuhushu sahir waldajjahu walwabi'u. Mara nyingi mtu mwenye jini huyu nyoka, dalili ya pili atakuwa ni mtu ambaye atakuwa akilala usiku anaona kiza, yani kinakuja kiza mfano wa misitu, kinakuja kiza mfano wa sehemu ambayo kuna kiza sana, mfano wa kaburi. Anaweza kuota mfano wa kaburi, yani kiza. Yeye akilala tu anaona kiza, lakini kile kiza kina maana gani? Alhawai waljibal walbihar walbihar fi dhulumat au fi baadhi adh-dhulumat albihar, au anaweza kuona kile kiza kimekuja, lakini hafla akajikuta yupo chini ya bahari, lakini chini ya bahari kule kuna kiza, yani wale wanyama hawaoni, kuna kiza. Walbihar fi a'maki albihar, Chini ya bahari kule kuna kiza, halafu katika kile kiza hafla akaona joka kubwa sana. Yuko baharini, chini ya bahari kimekuwa kiza, halafu akaona joka kubwa sana. Joka lile limekuja pale, yamshi fi makani yahu wadawabe walmuwashaka waluhushu. Lile joka likawa linatembea katika kile kiza, linakuja linamfata yeye, na yeye yupo ndani ya ndoto. Yani ndani ya ndoto kaliona, kaona kiza, lakini hafla linatoka joka kubwa. Lile joka linakuja linamfata kwa spidi, analiona linakuja lile joka kwa spidi linakuja, lakini lile joka likifika pale alipo yeye linamzonga lile joka. Baada ya kumzonga, wa suduru alayhi yastaka sam'a fi sauti sam'a, yani anapiga kelele sasa. Yuko baharini anapiga kelele, nyoka nyoka nyoka, ananzonga ananila. Akipiga kelele tu, hafla lile joka linageuka, anakuwa mtu mwingine, anakuwa sasa binadamu wa kawaida. Mbona piga kelele wewe? Mimi mumeo. Akuja kwa sura ya mtu mwingine, mimi mumeo vo. Mume wangu, afadhali umekuja kunisaidia. Kumbe yule yule alijigeuza, kajifanya kama kaja kuja kukusaidia, kumbe ndo yule yule ambaye hataki mapenzi baina ya mke wako na mume wako. Kwa hiyo wewe utamkumbatia, ukishakumkumbatia tayari yule joka linafurahi, sababu linajua kwamba ala, huyu hajanijulia tu mitego yangu, mimi ndo yule yule nyoka nimekuja tena. Hapo mtakumbatiana, ikiwezekana mnaweza mkafanya mapenzi katika lile eneo. Subhanallah, uko usingizini unaweza kufanya mapenzi katika lile eneo. Subhanallah, unajikuta unafanya mapenzi we, halafu hafla baada ya kufanya lile tendo la ndoa mpaka unamaliza lile tendo la ndoa, na ubaya wake kwamba lile tendo la ndoa ambalo utakalokuwa unafanya naye yule jini tofauti na tendo la ndoa utakalokuwa unafanya na mume wako, kwa sababu yule tayari anataka aharibie watu katika maisha, aharibu ndoa, ndio ibilisi aharibu ndoa. Kwa hiyo unaporudi katika umezindukana hafla usingizini hivi, una mumeo yuko pembeni, mumeo maskini ya Mungu, na yeye pale pale anataka tendo la ndoa, unasema nimechoka, siwezi leo, mara naumwa, mara kitu gani, mara tena wakati mwingine unafanya tu ili mradi kumridhisha mume, lakini husikii hamu ya lile tendo la ndoa, yani hamu huna, ushatoka baharini, ushafanya tendo la ndoa. Subhanallah. Sasa hii ni tatizo, ni dalili ya pili kwamba wewe una jini bahari, huyu nyoka ambaye analeta madhara katika usingizi wako. Kwa hiyo tendo la ndoa lile linakuwa ni shida, mnalifanya tu, unakuwa ni mtu mwenye hasira, hutaki kukaa na mwanamme. Mwanamme akiwa mbali unampenda, lakini akiwa karibu humpendi. Hutaki kuolewa, swala la kuolewa wewe imekuwa ngumu kwako, hutaki kuoa kwa sababu usiku unakwenda na wewe katika bahari kwenda kufanya tendo la ndoa na mwanamke wa Kiarabu. Kwa hiyo huna hamu ya tendo la ndoa hata kidogo. Kwa hiyo hiyo ni dalili katika dalili ya pili. Lakini dalili ya tatu, wa minhu mansikani alghiyadhi, sawa, yaskunu fil buyuti alharabatu min albuluti almahjurati wan-nuri. Subhanallah. Lakini dalili ya tatu, huyu jini bahari nyoka anaweza akakupeleka katika nyumba nzuri, jaharat albuyuti min anwari, nyumba zinatoa nuru, nyumba zinatoa madhahabu, nyumba zinatoa fedha, yani majumba mazuri mazuri katika ulimwengu wake. Anakuonesha madhahabu, anakuonesha maguo mazuri ya almasi, anakuambia wewe mke wangu, haya mambo yote yako wewe haya, mume wangu, haya yote nitakupa mimi yote haya, lakini cha msingi tu mimi nakupenda wewe, niwe na wewe. Subhanallah. Yani eti uwe na jini. Hawa sio taipu yetu, hawa wameumbwa kwa mambo mengine, sio wakuingie wewe wakutese katika ndoa yako wa taala. Na kama unasumbuliwa na jini hili, nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp 0714657173. Mimi najua kumuelezea vizuri, najua mpaka anatoka lini huyo jini, visomo gani anatoka, njia gani utumie ili atoke, siku gani anakuwa ni siku yake, ili mradi umdhibiti. Tukasema inshallah biidhnillahi jalla waala ufike Magogo Matatu, Vikindu Magogo Matatu. Panda gari kama unatokea mjini, shuka Mbagala, Mbagala chukua gari, sema mimi nina jini nyoka kweli sijazaa. Anaweza kukuzuia kizazi huyu miaka 10, miaka 20 usizae, hujaolewa miaka 30, huna hamu ya tendo la ndoa, tumboni mwako wanawake ndo wanaumiza jini huyu bahari nyoka, matumbo yanakuwa na nguruma, mimba hazikai, mimba anazila kwa hasira kabisa. Subhanallah. Tarehe 31 Disemba hudhuria wewe na mumeo, njoo wewe na mumetu wafungue, hudhuria wewe na watoto wako. Watoto wako wanafanya mtihani inshallah biidhnillah form 4, waombee dua.
Inshallah utaingia katika dua hii. Kwa wale ambao wapo katika nchi maeneo mbalimbali, wao watakuja katika njia ambazo mmezitaja, njia za kuna buku letu maalum. Tuna buku letu maalum hapa, itakuwa kazi yetu ni kuwaandika watu majina, kuwarekodi majina yao, ili mradi subhanahu wa ta'ala tuifanye dua hiyo ya siku ya tarehe 21 Disemba. Lakini watu wanajiandikisha. Dua hii mfumo wake ni kujiandikisha na kutoa sadaka kama nilivyosema, kwa ajili ya dua ya aina mbalimbali. Nimeanza na watu hapa, nishawaandika haya majina, naona nimeweka mahati ya Kiarabu na watu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Hawa ni watu 16 ambao tayari, unajua sisi tuna watu wengi. Kabla ya kutangaza tunaongea na watu, sasa niwaambie kuna dua nataka nifanye, shekhe, mimi niandike kabisa. Kwa watu washawahi, tunahitaji watu 500. Tukipata watu 500 kwa sadaka ambayo inatakiwa kutolewa kwa kumaliza vile vyoo sita, swala yetu limefanikiwa, madrasa yetu itapata vile vyoo sita, na wewe utaondokana mitaani. Na kwa nini nimeandika majina yao kwa Kiarabu? Hawa tuliwatizama, tuliwaangalia, tuliwaombea dua. Sawa, ukituma jina lako kwanza, kama umeingia katika dua, unaanza kufanyiwa dua kabisa, hasa wale watu wa nje. Ili mradi siku ya tarehe 31 tu unamalizia. Lakini kwa wewe ambaye unaishi hapa, wewe ndo unakuja mwenyewe, lakini kwa utaratibu. Huwezi kuja tu moja kwa moja mpaka upige simu upewe utaratibu. Nasisitiza, huwezi kuja mpaka upige simu upewe utaratibu. Baada ya kufuata utaratibu, utakuwa umeingia katika dua. Sheikh Salum Damba, Jini Bahari Nyoka, tujikinge kwa Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.